Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Mashirika ya Umma imetaka shirika la viwango Tanzania TBS kutolea ufafanuzi baadhi ya majukumu yake yasiyowekwa bayana ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2012. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema mara tu ufafanuzi huo utakapofikia tamati ndipo kamati hiyo itakapoamua kujadili mambo yahusuyo shirika hilo kwa kukubaliana au kutokukubaliana nayo.
Kuna hoja ambayo inazungumzia kwamba kuna ukaguzi ambao unakuwa umefanyika, TBS wameufanya, ambao wamegundua kuna bidhaa ambazo si bora kwa matumizi, lakini bidhaa hizo zimeingia sokoni. Sasa CAG ameainisha na baadhi ya bidhaa ambazo zimefanyika kwenye ripoti yake, na mwenyekiti wa bodi, kwa sababu ni bodi mpya, imeomba muda kwa ajili ya kuweza kutekeleza hayo maagizo ya kuweza kuhakikisha kwamba zile bidhaa ambazo zinaonekana kwamba hazifai kwa matumizi ya wananchi ziwe zinaharibiwa, kwa sababu TBS sasa hivi hawaharibu bidhaa. Na tumeombewa kwamba tuletee sasa majibu ya utekelezaji wa hilo ili lisitokee tena tarehe 30 mwezi Juni.
Tuendelee na Kurasa. Sababu za kisiasa zimekuwa kikwazo katika utekelezaji wa shughuli za usafi katika kata ya Upanga Magharibi jijini Dar es Salaam. Wakiongea na Kurasa kuhusu namna ya utekelezaji wa adhma ya maagizo ya kuweka jiji la Dar es Salaam safi, hitilafu za viongozi wa mitaa zimekuwa zikisababisha kurudi nyuma kwa makubaliano ya utekelezaji wa mikakati hiyo na kurudisha nyuma hali ya usafi katika kata hiyo.
Wanaochafua mazingira ni aidha sisi wenyewe wananchi ambao ni wakazi au wananchi ambao hufanya biashara ndogo ndogo kinyume na taratibu, yaani wafanya biashara holela. Sasa unakuta watendaji wao, hii ni sehemu ya jukumu lao kuhakikisha hili jambo linakwenda, na sisi viongozi ambao tumechaguliwa katika mfumo wa kisiasa, ni wajibu wetu kusimamia kuona hili linakwenda, lakini tunapotofautiana utashi. Kuna wengine mvunja sheria tunamhesabu kama mpiga kura wangu, na kuna wanasiasa wengine mvunja sheria tunamhesabu kama mwananchi anayevunja sheria anastahili aidha kuchukuliwa hatua baada ya kuwa ameelimishwa juu ya sheria inayovunjwa. Kwa hiyo tabu inakuja hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba wenzetu, mtendaji wa kata anapoweka mikakati mizuri ya kufanya usafi, anapoanza kuitekeleza, sasa unakuta baadhi ya wenye viti wa serikali ya mitaa wao wana intervene kuona kwamba sasa hili jambo linakwenda kuwaathiri wapiga kura wao, kwa maana ya hawa wafanyabiashara holela.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania ipo mbioni kupitia upya sheria na taratibu zitakazosimamia biashara ya mazao ya misitu kama mkaa, ambayo ilikuwa na uvunaji endelevu wa mazao ya misitu. Mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Bwana Juma Mgoo amesema jijini Dar es Salaam leo kuwa wavunaji wa mazao ya misitu wanatakiwa kuwa na leseni za uvunaji na hati ya kusafirisha bidhaa hizo ambazo watakaokiuka watachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo faini au kifungo.
Kama wamesema wameenda porini, inawezekana katika kazi zao mazingira yao wanaita ni pori au wanaingia msituni, si ndio? Lakini sisi tunapozungumzia katika lugha yetu ya kitaaluma ya kimisitu, tunapozungumzia msitu, msitu mara nyingi ni inategemeana na kwamba tunaita ile forest cover, yaani kwamba ni umeshona kiasi gani. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba tunaojaribu kuijenga kuwa na tafsiri yake ya msitu. Msitu ni eneo lolote ambalo lina mti lina urefu kuanzia mita 2 na lina uwezo ambao ya miti ambayo inaweza kufunika lile eneo kwa asilimia zaidi ya 10.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.